Ah, haleluya, mtu wa Mungu, nipende kumshukuru Mungu usiku huu wa leo, lakini niende kwenye pointi yangu, lakini pasipo kupoteza muda, nataka tusome kitabu cha Zaburi 14 ule mstari wa pili. Anasema hivi: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Hapa Daudi anasema toka mbinguni Yesu aliwachungulia wanadamu aone ni mwanadamu yupi aliyo na akili anayemtafuta Mungu, anayemtafuta Mungu. Lakini kipande kikubwa, asilimia nyingi nchi zetu za Afrika, akili zinazoitwa akili zimetusaidia kipande kingi. Sasa unakuta wasomi waliosoma wameishia form 6 na wengine form 4, wengine form 5, basi utawakuta mwisho wao elimu haijawasaidia chochote, haijawasaidia uka nako kusema Daudi kwamba ningetamani nione Yesu toka mbinguni. Anasema anatamani angemuona mtu duniani anayemtafuta Mungu, mwenye akili anayemtafuta Mungu. Sasa tunao viumbe wanaoitwa na akili, wasomi, lakini kipande kikubwa naona hawa tulionao walioishia form 4 na form 6, form 5 na wengine kasa, lakini unakuta kipande kikubwa walichosaidiwa wanaoitwa na akili, kama ni wa kiume basi kasaidiwa tu kwa namna fulani ya uvutaji wa bangi. Kipande kikubwa ndo mimi nawaona kwa sura hiyo na nawaona, lakini kama ni wa kike, kipande kikubwa unakuta elimu alionayo ya form 4 imemsaidia kujifunza kuchati sana. Kama ni wa kike basi unakuta ni bingwa sana kuchati na message. Kipande kikubwa si kuchati kufanikisha mambo aliyotakiwa kufanikisha, lakini kipande kikubwa unakuta ni umalaya unayemsumbua. Lakini zaidi kama ni wa kiume, kama nilivyotoka kusema, wa kiume kipande kikubwa unakuta kajifunza kuvuta bangi, kuvuta bangi. Nadhani hivyo wengi nimeona na wengi tunawashuhudia. Sasa sisemi elimu ni mbaya, lakini ningependa kukusaidia usiku huu wa leo kuwa ningetamani mimi pamoja na Daudi aliyoandika waraka huu kuwa Yesu anazungumza kwamba ningetamani nione mtu aliyo na akili duniani amtafutaye Mungu, amtafutaye Mungu. Ningetamani ujaribu kuishi. Tupo wengine sawa, utajaribu sasa kusema wewe umeishi. Tumejaribu hapo, tumeona faida, tumeona faida, na ndio maana tunakusomea hicho kitabu. Ikiwa Mungu anakusaidia ili uongezeke au juu na ufahamu akili, ukae kanisani na kutaka msaada wa Mungu humo, ili akili zako zitende kazi sawasawa, au ufahamu wako uwaze sawasawa uliotakiwa kuwaza. Yote katika yote, nipende kumshukuru Mungu katika klipu hii. Asante wewe unayenisikia usiku wa leo. Tutakutana katika klipu nyingine. Asante.